Ni shindano la Samia Challenge ambalo limelenga kueleza miradi iliyotekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Leo limefanyika katika mkoa wa Tanga, ikiwa ni mkoa wa tatu tangu kuanza kwa shindano hili, na nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya washiriki ambao wameweza kushiriki katika shindano hili na wameelezea namna ambavyo wanaielewa miradi ambayo imetekelezwa na serikali.
Wenzetu Samia Challenge wana jukumu ya kuonyesha kwamba wanatambua juhudi zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita. Kwa mfano tukiongelea huku kwa vijana, kwa mara ya kwanza awamu ya sita nchi hii toka imepata uhuru ndio imemwamini msanii kwa mkopo, kwa sababu msanii tu jina msanii kumkopa nayo ni challenge. Lakini leo natamani mikopo hii baada ikitoka kwa wasanii, mikopo mikubwa hii, mikopo hii iende kwenye taasisi zingine kubwa zenye tija, ili wakopeshane, wakikopeshana watainuana kiinua mgongo, badala ya kutegemea mshahara, wawe na business zingine ambazo zinaweza zikawafanya waweze kukizi mahitaji ya kujenga familia zao, lakini na kulijenga taifa vile vile. Kwa hiyo mimi naamini ikitoka mikopo ya wasanii, kutakuja mikopo ya waandishi wa habari, kutakuja mikopo itakuja mikopo ya wana michezo. Na hii ndio awamu ya sita, ndio vision ya huyu mama. Kwa hiyo ndio maana nikasema Tanzania hakuna siasa. Wote wanasiasa nao tumbo linawauma, sisi nao tumbo linatuma. Tukishiba hakuna kelele, hakuna maandamano, hakuna nini, ni njaa tu. Hii nchi hainaga siasa, hii nchi ina watu wenye njaa tu. Wakiwa na njaa, na mtu yote mwenye njaa anapiga kelele. Kwa hiyo niwashukuru sana Samia Challenge, na niombe Samia Challenge isiishie hapa, kwa sababu moja ya changamoto ilizokuwa nazo, tuwaombe makampuni makubwa waweze kuinvest kwa hii kitu. Hii kitu ikiwa kubwa, kama tunaweza kufanya sijui nini nini zile za wanamuziki, tufanye hii kwa kuonyesha kwamba kuna Mtanzania wa chini anaijua miradi ya mama kwa vitendo kupitia Samia Challenge.
Kilichonivutia hasa kuja na kushiriki katika Samia Challenge ni mambo makubwa ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaendelea kuyatekeleza katika maeneo tofauti tofauti, katika sekta tofauti tofauti, elimu, afya, miundombinu kwa maana ya barabara, mawasiliano na maeneo mengine tofauti. Sasa kwa kuwa anayoyafanya yanaonekana, na nikiwa kama Mtanzania mzalendo ambaye na appreciate, ambaye nathamini kile kitu na jitihada na zote ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sioni sababu ya kukaa pembeni. Naona ni bora nikawa balozi wa yale ninayoyaona na kuyashuhudia kwa macho, kwa sababu sio yale yanayosemwa kwa midomo, lakini ni yale yanayoonekana yamefanyika, tunayaona na tunayaishi na tunafaidika kupitia yale ambayo yamefanyika ukilinganisha na kipindi cha nyuma, kwa sababu tunaiona hatua imepigwa kwa kiwango kikubwa, na hivyo tunajivunia, na binafsi najivunia kwa hilo, na ndio maana sijaona hatari, vijana wanasema, kufika hapa na kuwa sehemu ya washiriki katika Samia Challenge kwa Tanga.
Kwangu mimi binafsi nimevutiwa na hii Samia Challenge kwa ajili ya kuelezea zaidi juu ya yale aliyoyafanya Rais wetu Samia hususan katika maendeleo ya jamii. Lakini yote kwa yote, kwa nini tunazungumzia hiki? Kwa sababu kumekuwa na interference ya wakazi mbalimbali au raia wakizungumzia kwa namna moja ama nyingine, kwa nini ama kitu gani amechangia Samia. Lakini sisi kama sisi washiriki tunakuja kwa ajili ya kutoa ile vivid example juu ya yale aliyoyafanya, hususan tukiconsider katika sekta mbalimbali. Sekta ya afya amesaidia kujenga miundombinu mbalimbali hususan zahanati, lakini pia mahospitali kwa ajili ya kuboresha sekta ya afya. Lakini pia kwenye miundombinu tunakuja kuangalia amewekeza shilingi trilioni 1.3 kwa ajili ya kuendeleza kipande cha SGR kutoka Kaliua Tabora, lakini pia kuelekea Isaka Kahama. Yote haya ni kuboresha miundombinu. Tulikuwa tunasikiaga tu treni ya umeme, lakini kwa sasa tunazipanda na tunajivunia kuwa nazo. Kwa maana hiyo, Samia Challenge inainua na kuhamasisha, lakini pia kuzungumzia yale ambayo tayari kashayaweka na kashayatenda mbele ya wananchi. Hata kama wakizungumza kivingine, ila ukweli utabaki kuwa ukweli na siku zote ukweli utaishi.
Zaidi ya washiriki 600 wameweza kushiriki katika shindano hili la Samia Challenge, ambapo mshindi wa kwanza amepata shilingi 500,000, mshindi wa pili amepata kiasi cha shilingi 300,000 na mshindi wa tatu amepata kiasi cha shilingi 200,000.